Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wameendelea kupinga swala la Tanasha Donna, ni swala la Nasibu Junior kuzaliwa tarehe 1 na baba yake mzazi. Hii ni baada tu ya Mama Dangote kuposti picha hii ambayo amewawishi wawili hawa kwenye siku yao hii ya kuzaliwa. Diamond Platnumz alizaliwa tarehe ya leo ambayo tarehe 2 ya mwezi wa 10 na Nasibu Junior amezaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10. Sasa baada ya Mama Dangote kuposti akiwawishi, moja ya shabiki alikuja akaibua mjadala baada ya kuzungumza kwamba mambo ya Mungu ni mengi, mambo ya Mungu ni mengi. Sasa huyu Yusta alikuja akazungumza akisema ya kwamba Tanasha Donna alifanya hivi kwa sababu alijua ataolewa kwenye hii familia. Akajaribu kuforce na kuforge ili ionekane Nasibu Junior amezaliwa tarehe 2. Inavyosemekana Nasibu Junior amezaliwa kabla ya tarehe 2, ila walimficha ili afanane tarehe na baba yake. Inasemekana Nasibu Junior hakuzaliwa tarehe 2 kama wanavyoendelea kutujuza na kutuaminisha familia. Justa huyu anadai ya kwamba alizaliwa kabla ya tarehe 2. Wengine kipindi cha nyuma walizungumza kuhusiana na hili kwamba Tanasha Donna aliwaforce madokta. Tanasha Donna Oketch alitoa pesa kwa madokta wakamfanyia operation kabla ya siku. Yani mtoto alikuwa anatakiwa azaliwe tarehe 4, yeye akawaforce wamfanyie operation tarehe 2 ili tu afanane tarehe na baba yake, kwa sababu alikuwa anajua ataolewa na familia hii, lakini mambo yalimwendea kombo. Ndo maana mambo kama haya yanaendelea kuzungumziwa. Mambo haya yameendelea kuzungumziwa huku kwenye viwanja vya komenti, huku akidai ya kwamba Tanasha Donna alifanya janja janja. Yani Nasibu Junior alizaliwa alafu akafichwa. Yani alifichwa kwanza, alafu ilipofika tarehe 2 ndo akaja akasema Tanasha Donna Oketch amezaa tarehe 2 ili tu afanane na baba yake. Yani ni kitu ambacho watu wengi kinawashangaza kinoma noma. Yani Mama Dangote afanane tarehe na Tanasha Donna Oketch, alafu Diamond Platnumz afanane tarehe na Nasibu Junior. Ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi kupitia maoni kwenye ukurasa huu wa Mama Dangote baada ya kuwawishi Diamond Platnumz na Nasibu Junior. Maoni yamekuwa ni mengi. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kweli mambo ni maajabu ya Mungu haya, ila mimi huwa bado siamini hili swala. Je, ni kweli? Yani yeye mwenyewe bado haamini kuhusiana na swala hili. Je, ni kweli kwamba wawili hawa wamezaliwa tarehe 1? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukuu wa Mungu, sisi akili za kibinadamu zinapofika mwisho ndo Mwenyezi Mungu hujitokeza na kutoa majibu. Huenda ni kweli kwa sababu hatukuwepo. Unaambiwa ukuu wa Mwenyezi Mungu, sisi tunapofika kikomo, sisi tunapofika mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu hujitokeza na kuzungumza na kutoa majibu ya kila swali ambalo tunajiuliza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha Donna mambo yake ni janja janja sana. Mtoto huyu alizaliwa mwezi wa 8 akafichwa mwezi mzima ndani. Mtoto huyu alizaliwa mwezi wa 8 akafichwa mwezi mzima ndani. Kisha akaja kutolewa siku ya tarehe 2. Ionekane ameshare kila kitu na baba yake. Unaambiwa mtoto huyu alizaliwa tarehe 2 na alizaliwa mwezi wa 8 na akatolewa tarehe 2 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo alikaa miezi miwili. Kwani hicho kitu kinaweza kikawezekana kweli? Mimi siwezi nikapingana na maoni yenu wala siwezi nikakubaliana na maoni yenu.
kwa 100% mpaka familia ithibitishe hilo. Happy birthday, walio wanaumia wako wapi? Happy birthday, wanaumia na kuteseka wako wapi? Lakini huyu hapa akasema kwamba yote kwa yote, mbona makasiriko kushare tu birthday? Kwani wangapi wameshare birthday na watoto wao? Mbona wao mwazungumzi? Lakini leo kwa sababu Diamond na Tanasha ndo macho yamewatoka kutwa kucha kuzungumzia maisha ya watu. Laiti kama ingelikuwa ni mtoto wa Zari ndo ameshare birthday na Diamond Platnumz, hakuna mtu ambaye angepinga hapa. Oh, hehe. Unaambiwa kama Diamond Platnumz angeshare na mtoto wa Zari the Boss, hakuna mtu ambaye angeweza kupinga hapa. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumziaje swala hilo? Tukirejea tunasoma maoni yako.